Pastor Ndacha sasa anakwenda kuwa Muislamu.
Hivyo Sulle tumejipanga kikosi kizima.
Ndacha anakwenda kuuacha Ukristo na kuamua kuwa Muislamu.
Mimi siogopi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni matumaini yangu mpenzi mtazamaji wetu una furaha tele na afya njema, na hivi sasa uko mbele ya luninga yako ili kuweza kupata faida kutokana na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniwafikisha kuyafikisha kwako. Kwa majina naitwa Alhaji Dr. Sulle, mhadhiri wa dini ya Kiislamu nikitokea katika nchi ya Tanzania. Leo natumia fursa hii kuwapa taarifa maalum inayotokana na tukio kubwa ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia linatarajia kwenda kufanyika katika jiji la Dar es Salaam. Nalo ni tukio la mdahalo. Tukio la mdahalo, mdahalo wa kielimu baina yangu Alhaji Dr. Sulle na Pastor Ndacha kutoka nchini Kenya katika jiji la Nairobi. Mpenzi mtazamaji, kama utakumbuka vizuri, mwezi wa 12 mwaka 2023 tulifanya mdahalo mkubwa katika jiji la Dar es Salaam na tulitoa ahadi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitia taufiki mwaka huu 2024 kati ya mwezi wa 5 na wa 6 tunatarajia kuwa na mdahalo mwingine wa kielimu, mdahalo mwingine mkubwa wa kielimu ambao utafanyika katika mji wa Nairobi ama katika jiji la Dar es Salaam. Walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu ametuafikisha, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Kwa wale ambao wamepitia clip za Dr. Ndacha ama Pastor Ndacha wataona kwamba Pastor Ndacha ameahidi kwa mara hii anataka kwenda kunibatiza, anatamani kuniona mimi na kuwa Mkristo na watu wanaonifuata. Lakini kimsingi yale yaliyotokea katika mdahalo uliopita hakuna ambaye hajui kimetokea nini. Kama hujajua basi ingia YouTube uone nini kilitokea. Nitumie sasa fursa hii kuwatangazia rasmi, kuwapa taarifa rasmi na kuwaeleza rasmi wapenzi wangu wa dini zote na imani zote popote walipo duniani kwamba Dr. Sulle nimepokea tena mwaliko wa Ndacha, niko tayari kwa ajili ya mdahalo, na walila alhamdu, hapa ninaposema pembeni yangu ninaye katibu wa Ndacha, ninaye katibu wa Pastor Ndacha, ndugu yangu Jafari Masawe. Tumemaliza kikao, tumekubaliana kwa dhati kabisa mdahalo wa pili wa kielimu utafanyika katika jiji la Dar es Salaam, ambao mdahalo huu unatarajiwa kufanyika tarehe 1 na tarehe 2 ya mwezi wa 6 hapa hapa katika jiji la Dar es Salaam, ambako biidhnillah mdahalo huu utakuwa hauna kiingilio. Mdahalo huu utakuwa ni bure, na tumeamua kufanya hivyo ili kuhakikisha kwamba Waislamu na Wakristo wanashiriki katika mdahalo huu na wanafaidika kuona mafundisho haya ya kielimu live katika ukumbi. Mdahalo huu utafanyika eneo la Mbezi Beach katika ukumbi wa Flamingo. Mdahalo huu utafanyika katika eneo la Mbezi Beach hapa hapa jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Flamingo, ukumbi ambao unapatikana eneo la Mbezi Beach hapa Dar es Salaam. Mdahalo utafanyika kuanzia saa 2 asubuhi hadi majira ya saa 7:30 za mchana kwa siku mbili tofauti. Tunakwenda kujadili mada mbili tofauti. Mada ya kwanza tunayokwenda kujadili, je, Bwana Yesu ni Mungu? Hiyo ndo mada ya kwanza. Tunakwenda kujadili, je, Bwana Yesu ni Mungu? Biblia na Qur'ani vinasemaje? Bwana Yesu ni Mungu? Ana sifa ya uungu? Anafaa kuwa Mungu?
Biblia na Qur'ani ndiyo vitakwenda kutumika kuifundisha jamii na watu kuelewa. Lakini la pili, mada tunayokwenda kuzungumza, tunakwenda kujadili, je, Bwana Yesu alikufa msalabani na alifufuka? Yaani je, Bwana Yesu alifika msalabani, alisulubiwa na alikufa kwa mujibu wa maandiko, kwa mujibu wa vitabu vitakatifu vya Mungu? Bwana Yesu alikwenda msalabani, alikufa na alifufuka. Mada hizi mbili za kisomi na mjadala wa kisomi ndio unakwenda kufanyika katika nchi ya Tanzania, katika jiji la Dar es Salaam tarehe 1 mwezi wa 6 na tarehe 2 mwezi wa 6. Mdahalo huu ni mimi na Pastor Ndacha. Pastor Ndacha amesema yeye ameweka nia ya kuleta timu yake yote kuhakikisha kwamba anapambana na Dr. Sulle na kumpa elimu juu ya mada hizo mbili. Mimi niseme Pastor Ndacha sasa anakwenda kuwa Muislamu kwa sababu hana sababu ya kubaki Mkristo kutokana na mada tunazokwenda kujadili. Mada ya kwanza tunakwenda kujadili uungu wa Yesu, mada ya pili tunakwenda kujadili Yesu kafa msalabani. Yaani maelezo haya hayahitaji kwenda shule. Yaani Mungu atakufa au atabaki hai. Yaani Mungu anakwenda kufa au anabaki hai. Yaani mada hizi ukiziangalia tu Ndacha anakwenda kukwama, kwa sababu akiamini kafa atakuwa sio Mungu, Mungu hafi. Akiamini Ndacha akiamini tu Mungu kafa, basi Yesu anakuwa sio Mungu, kwa sababu Mungu hafi. Na akiamini kafa msalabani, kapinga kifo, amini kapinga uungu, na akiamini uungu kapinga kifo. Yaani haya mawili yanamfanya Ndacha akose namna. Yaani haya mambo mawili yanamfanya Ndacha anakwenda kuuacha Ukristo na kuamua kuwa Muislamu, kwa sababu mada zenyewe zinakwenda kumpa wasiwasi na mashaka. Yaani lazima aende akaikatae Biblia. Yaani lazima aende akaamini Uislamu ndiyo dini ya haki. Ndio maana tukasema tunakwenda kufanya mdahalo wa kielimu, mdahalo wa aina yake. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwako wewe mtazamaji wangu na kipenzi changu, popote ulipo duniani, Muislamu au si Muislamu, popote ulipo duniani, jambo hili halina mfadhili. Wafadhili wa jambo hili ni nyinyi Waislamu. Wewe popote ulipo, tunakuomba uchangie gharama za maandalizi ya jambo hili, kwa sababu tunataka watu waingie bure, na watu wakiingia bure ndiyo inatusaidia sisi kutangaza dini. Sasa ili yaende haya, na wewe uwe miongoni mwa walioshiriki kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu, na wewe uwe miongoni mwa waliojitoa katika kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Muislamu na asiye Muislamu, mahali popote duniani ulipo, unaona unahitaji kunisapoti Dr. Sulle, unaona unahitaji kuniunga mkono Dr. Sulle, tukamtangaze la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ni wewe kuniunga mkono kwa kutoa sadaka yako. Namba za kuchangia fedha kwa ajili ya maandalizi ya jambo hili ni 0710 800 400. Narudia tena, namba za kuchangia tukio hili ni 0710 800 400. Ukumbi unahitaji kukodishwa, hiyo ni fedha. Viti vinahitaji kukodishwa, hiyo ni fedha. Matangazo yanahitajika, hiyo ni fedha. Vinywaji na viburudisho na mapambo ya kuandaa vinahitaji fedha. Nauli na usafiri wa kupeleka viongozi katika jambo hili, hiyo ni fedha, ili tuweze kufikia malengo. Na sisi tuliopo Tanzania ndio wenyeji. Basi naomba Muislamu asiye Muislamu mwenye mapenzi ya jambo hili asapoti kwangu, na ikiwezekana ashiriki katika tukio hili, ili kuhakikisha kwamba na wewe unaweka kumbukumbu kwamba katika maisha yako ulisaidia harakati za dini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, faliyatanafasul mutanafisun, shindaneni katika njia ya Mwenyezi Mungu katika mashindano.
Makubwa na washindane katika njia ya Mwenyezi Mungu, mashindano yaliyo makubwa. Sasa unashindanaje kwa wewe ambaye Mungu hakukujalia kipaji cha kusema, Mungu hakukujalia kipaji cha kuzungumza, cha kupanga hoja? Wewe unanisapoti mimi kwa sadaka ulionayo. Kwa hiyo naitumia fursa hii kuleta tangazo hili, ufansi wangu dunia nzima, naomba kwa namba niliyoisema nitafute WhatsApp, changia ulichonacho kuanzia sasa. Kumbuka mdahalo ni tarehe 1 na tarehe 2 mwezi wa 6, na leo ni tarehe 14. Maana yake tumebakiwa na siku 15 tu kuingia katika tukio hili. Ili tuweze kufanya jambo kubwa na lenye thamani, ni wewe kuchangia ulichonacho biidhnillahi karim. Niwatoe hofu Waislamu. Pastor Ndacha anasema anakwenda kuniritadisha. Yaani kwa mara ya kwanza anakwenda kuniritadisha, anakwenda kunibatiza. Mimi namwahidi Pastor Ndacha mawili katika mkutano huu. Ama yeye ataingia katika Uislamu au atakaoshiriki nyuma yake watasema kanisani siendi, Ukristo siukubali, potelea mbali. Mimi nataka kwenda kuonyesha elimu kwa mara nyingine kwamba Uislamu ndiyo dini ya haki na Qur'ani ni maneno sahihi ya Mwenyezi Mungu na ndiyo yanafundisha haki na kweli katika maisha. Ni matumaini yangu kila ambaye atasikia tangazo hili atakuwa ni wakala kwa mwingine ili kujipanga naye kushiriki katika tukio hili. Nitumie fursa hii kukushukuru wewe mtazamaji wangu ambaye umeweza kulisikiliza, kulitazama na kuliona tangazo hili na kutia nia ya kushiriki katika jambo hili kuanzia sasa. Allah akulipe kila laheri. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.